Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nafikiri katika mambo machache ambayo utakumbushwa katika Shilo hii, watu walioweka historia katika Shilo ni watu walioingia pamoja na nini jamani? Hebu sema sadaka. Sema tu kwa sauti, sema sadaka. Ehe, hao watu waliacha ushuhuda mpaka leo tuna makongamano ya Shilo duniani kwa sababu ya watu ambao waliingia kwenye kongamano kama hili, lakini wakaingia na nadhiri. Kasome Samueli wa kwanza sura ya kwanza, utamuona jinsi ambavyo yule mwanamke anaitwa Hana aliacha historia ya Shilo, jinsi ambavyo aliingia mpaka akaondoka na muujiza wake. Leo ikiwa utakuwa umeingia kwenye madhabahu na sadaka yenye nguvu, tarajia kuona badiliko kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali palipoinuka, tunalibariki jina lako. Tunasema ni asante kwa sababu imekupendeza. Leo ni siku ya pili umetuleta hekaluni mwako. Tunasema asante sana kwa ajili ya mtumishi wako, beba maono wetu, askofu wetu Rose Mgeta, ambaye Bwana umeendelea kumtia nguvu katika kazi ya utume na utumishi mkubwa katika madhabahu yako, hata kwa jinsi ambavyo Bwana umesimama naye kumtia nguvu hata tumeingia Shilo 2023. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyehusika. Ni wakati mzuri ambapo tuko siku ya pili. Mafuta ya siku ya pili Bwana yakajifunue tena kwa nguvu, yakajidhihirishe tena kwa nguvu, yakaonekane tena kwa nguvu, yakaponye tena, yakafungue tena, yakabariki tena. Acha Roho wako Bwana akatamalaki, akatembee magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Kila aliyekanyaga mahali hapa leo akauone utukufu wako. Siku ya pili ya Shilo Bwana ukainuliwe, ukatamalaki, ukawe juu ya kusanyiko hili Bwana, ukafanyike mfalme wetu mkuu, ukaonekane ukitenda mambo makubwa. Zabihu zilizo katika mikono yetu Bwana ukapate kuzibariki. Kila anayetoa Bwana ukapate kumbariki, ukamtukuze, ukamwinue juu ya mataifa, ukamfanye kuwa mtu wa tofauti. Bwana, tumeingia katika Shilo sio mikono mitupu. Watoto wako wa kiume na wa kike ukapate kuwatembelea, ukajifunue juu yao Bwana, ukaonekane juu yao Bwana. Wamejitoa kuja mbele za uso wako katika kongamano hili, acha waondoke na shuhuda. Lile jambo ambalo liko ndani ya mioyo yao la siri sana, ambalo hawawezi kusema kwa mwanadamu, lakini Bwana unalijua. Kutana nao katika wakati wa dhabihu ya jioni, kama ulivyokuwa unamtembelea Adamu katika wakati wa dhabihu ya jioni. Dhabihu ya jioni Bwana ikafanyike manukato mbele ya kiti chako cha enzi, ukatutembelee kwa nguvu, ukaguse kwa nguvu, ukaponye kwa nguvu. Watakaogusa vyombo hivi vya sadaka kwa dhabihu zao waondoke na uponyaji, wagonjwa wakafunguliwe, wenye madeni wakawekwe huru, wenye misiba wakatuliwe mizigo yao, wenye maumivu wakaondoke wakiwa huru. Acha wakakuone Bwana, hata neno la madhabahu Bwana likabebe majibu ya maswali yetu. Tunanyenyekea kwako tukirudisha sifa na utukufu mbele zako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tukiomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Askofu, nimekusalimu kwa jina la Yesu.
Amina. Asante. Piga Yesu makofi mazuri. Nyanyuka pale ulipo, tumtolee Bwana sadaka. Karibu tumtolee Bwana sadaka.